Tumezurura nayo kwa mitaani, rahisi tu kumuona. Uwanja wa Mkapa tumekuonesha. Option hiyo tushaimaliza.
Matokeo yameonekana.
Hamwezi kuongea tena sasa hivi mlisi sijui atakuwa nani. Leo wao wameongoza ligi kwa kipindi kirefu tu, hawajawahi kutokea hiyo kawaida. Kwa sababu sisi tuko busy, tuna mambo yetu. Ndio nawaambia hawa hizi option wanavyofurahia. Hata sasa hivi waamue Simba itolewe. Sasa Simba tunarudi kwenye usirizi wetu, tunataka jagi letu. Wao wanapata shida.
Wewe.
Sasa shida ipi?
Hizi option ziendelee kuwa favor wao, tuwe tunacheza shirikisho, tunacheza FA, tunacheza ligi. Angalau umeona sisi tumeenda mechi ile. Simba ukimwamsha leo hata mtoto mdogo alikuwa anajua kwamba Simba anataka kwenda kucheza shirikisho.
Atashinda.
Tumeenda kule tumesale, kwa hiyo imekuwa sherehe. Lakini sisi tulikuwa tuna mawazo yetu na shirikisho.
Na shirikisho.
Waendelee tu kutuombea hivyo hivyo, sisi tubaki kule. Hawa hawana ubora huo.
Upi? Mbona nimekushona?
Yaani hawa makelele ya idi yao.
Mbona nimekushona?
Juzi kati mimi nikija hapa sometime nakuaga sipo, natamani hata kulia. Kuna mada nazisikia wanazianzisha tu. Na wana vitu vyao vile vya kuvipesha paisha.
Wewe.
Mayele kacheza hata nusu na robo ya msimu hujafika, kawa eti ndo top Tanzania sasa.
Hey, sasa mtu anaongoza.
Nyi nini? Mnajisaulisha.
Hivi kwa mfano, subiri.
Kuongoza sio kufika.
Sikia, kwa mfano wewe unapewa, sikia, wewe
Ana goli na hizi kelele hamjaanza baada ya yeye kuongoza. Alikuwa na goli 6, kuna mtu sio ana goli 9. Si ndio?
umesikia? Ziko wapi?
Lusajo.
10. Si ndio? Lakini yule mkawa mnamuona Mungu.
Ziko wapi?
Kwa sababu gani?
Ziko wapi?
Mimi nikilala leo na njaa, leo asubuhi ukija kunipa kitumbua naweza nikakuona Mungu mtu. Ndio walivyo hawa. Hawana mtu wa vile.
Sikiliza sasa. Sikia.
Timu yao yote imebebwa na yule.
Hii mechi mlocheza, hii mechi mlocheza juzi hapa.
Kwa kelele wanatuhusisha sisi wote. Sisi tuko busy, lakini tukiamua kushindana na hao, hawa ni asubuhi, tuko busy.
Simba ipo na mambo yenu.
Hawa zetu na mambo yetu.
Inawezekana wako bize. Muda wao kwa bize si umefika,
Umeona?
Ehe.
wataenda, lakini nasema hata jua ulirushe juu, kuna sehemu lazima lirudi, ndio muda huo umefika.
Physics hiyo.
Yaani unarusha, wamerusha tayari, limefika mwisho.
Gravitational force.
Na mtakako ni utabiri hivyo mpaka mtachoka.
Unaenda South Africa, unarudi hapa, wewe ni wa hapa. Sasa
Naenda South Africa kuipambania nchi.
utakaporudi hapa sasa, nakupa vitu ambavyo
Mabingwa.